Hongereni sana. Tutamwona mwishowe huyu shetani wenu ambaye yuko nanga nanga. Sawa. Mpendwa Naibu wa Askofu Agripa Mpinga, mkurugenzi wa uchungaji jimboni Father Paulo Chenge, dekano walioko hapa au madekano walioko hapa, paroko wa hii parokia Martin De Porres Ruangwa, na mapadri wengine wote walioko hapa, watawa, walezi wa watoto na watoto wenyewe mlioko hapa. Tumsifu Yesu Kristu. Hongereni sana kwa sikukuu yenu. Safi kabisa. Nafikiri mahubiri haya mngepaswa kufanya tu nyinyi leo, sisi tuwasikilize, si ndio watoto? Sisi tunafurahi kuwasikiliza leo katika adhimisho hili. Basi tu ni kwa sababu kanisa limepanga kwamba sisi mapadri tulioko huku mbele, watawa, walezi wenu, tunafurahi sana kuwaona nyinyi hapa, watoto wazuri wa jimbo letu la Lindi. Wengi wametoka sehemu mbalimbali ya jimbo letu, wamesafiri kutoka mbali, wengine sio mbali kivile. Ili baadaye mtapata nafasi ya kutambulishwa. Kwa kweli tuko kwenye kipindi cha Oktava, Oktava ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo kama tunavyofahamu. Na watoto mkae mkiwa mnasikiliza, mimi nitakuwa nauliza maswali, lakini leo yatakuwa maswali machache sana, sawa? Na atakayejibu swali gumu kabisa, mimi namwahidi zawadi, sawa? Nani anapenda zawadi? Safi kabisa, safi kabisa, watoto wanapenda zawadi. Nani anapenda kujibu swali gumu? Haya, tutaona, sawa. Lazima tujitahidi mpaka upate zawadi, sawa? Ila wengine wameshalala tunawahurumia, au nafikiri kwenye mashindano ya zawadi wameshajitoa. Basi kama tunavyofahamu, tuko kwenye oktava ya Noeli, kwenye oktava ya kuzaliwa kwa Bwana wetu. Na tunafahamu oktava neno la Kilatini oktava au octave, ambaye ni siku 8. Kwa hiyo inaanza tangu kuzaliwa kwa Bwana mpaka sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kesho kutwa tu tarehe mosi tunamaliza. Ndio maana katika masiku yote katika maadhimisho yetu kama leo tunakuwa na tunaimba kila mara utukufu Gloria. Leo tutaongeza tena na sadiki, tutasali kufanya kwamba ni sherehe kubwa kwetu. Katika kipindi hiki cha siku 8, kama tunavyofahamu watoto, tuna sherehe mbalimbali ambazo tulizishuhudia. Tarehe 26 tulikutana na sherehe sikukuu ya mtu shahidi wa kwanza aliyeuawa kwa mawe. Anaitwa nani yule shahidi? Pale nyuma inabidi usimame ujibu, utapoteza nafasi. Wewe Stefano, pigeni makofi. Makofi haya marefu sana, ingine hatutamaliza. Hebu tujaribu kupiga makofi mara Haisherekei sana. Kuna mtakatifu mwingine naye aliuawa. Yeye aliuawa kwa sababu, kwa hiyo kipindi hiki tuna watakatifu waliouawa. Tarehe 26 kauawa Stefano, tarehe 27 kauawa tena askofu huko Uingereza tarehe 27. Miaka hiyo ya zamani, kwa sababu alitaka kanisa liwe huru, liwe linajitegemea. Nani anajua ni nani? Sikukuu ya nani? Hebu wewe hapo nyuma. Wewe Mtakatifu Yohane. Usikute na mimi nimechanganya. Mtakatifu Yohane. Ni kweli 27, 27 ni Mtakatifu Yohane, lakini Yohane hajauawa. Pigeni makofi. Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili, umepatia vizuri sana. Pigeni makofi tena. Na tarehe 28 ni watoto mashahidi, wote si mnafahamu eh? Lakini 29 sasa hapo ndio swali ambayo ilikuwa jana. Sawa, leo 30, si ndio? 29 tuna mtakatifu askofu aliyeuawa pia kwa ajili ya imani yake. Yohane hakuuawa, ni mtakatifu nani? Tunatangaza zawadi. Hamna. Basi nitabaki na zawadi yangu. Ngoja tuwaulize mapadri wawasaidie. Mtakatifu nani tena jana? Mzee wangu hujasherekewa? Thomas Becket, ya. Wapigeni mapadri makofi Thomas Becket. Nyinyi hamtapata zawadi. Nyinyi hamna zawadi, ni wajibu wenu. Kwa hiyo unaona katika oktava hii ya Noeli kuna watakatifu, kiacha Yohane Mwinjili Mtume tarehe 27, tarehe 26 kuna shahidi Stefano, 29 kuna shahidi Thomas Becket huko Uingereza aliuawa. Lakini nyinyi watoto mashahidi tarehe 28 mliuawa, waliuawa wenzenu kwa ajili ya Kristo. Ninyi wenyewe mmejibu na mmeimba katika wimbo wenu wa mwanzo kwamba waliuawa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo somo letu la kwanza, somo la pili, barua, somo la pili lilitoka wapi? Barua ya nani? Nani anajua watoto? Safi, wewe umesoma, tusaidie. Barua ya kwanza ya Yohane kwa watoto, tumpigie makofi. Safi, makofi imepatia kabisa. Ninyi watoto ni waelewa sana. Hebu mjipongeze kwa kuwa nyinyi ni waelewa. Mnashika mara moja, safi kabisa. Barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka sura ya pili mstari wa 2 inaeleza Yesu pale anaeleza Mungu ni kweli, Mungu ni mwanga, na anaendelea kusema kwamba sisi sote tunapaswa kutubu dhambi zetu tunapokuwa kwenye makosa tunapaswa kuungama. Na pale anaeleza kwamba mtu ambaye anasema hana dhambi mbele ya Mungu ni nani? Ni mwongo, si ndio watoto? Na katika hiyo somo la pili tumesikia kwamba Mungu wetu ni mwanga. Semeni wote kwa pamoja, Mungu ni mwanga. Kwa sauti. Yohane ameeleza Mungu ni mwanga, mwanga ambao umekuja ulimwenguni, ingawa watu wengine hawakuupokea huo mwanga, wakapenda giza na wakabaki katika giza.
Mungu wetu daima ni mwanga. Semeni, Mungu wetu daima ni mwanga. Na anaeleza kwamba Mungu hadanganyi. Na mnafahamu katika ile sala ya imani. Hebu watoto tusali sala ya imani, Mungu wangu, wote kwa pamoja. Wala hudanganyiki wala hudanganyi. Huyo ndio Mungu wetu, wala hudanganyiki wala hudanganyi, Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu wetu daima ni ukweli. Semeni, Mungu ni ukweli. Mungu ni ukweli, hadanganyi wala hadanganyiki. Kama Mungu alivyo mwanga, anataka na sisi pia tuwe mwanga. Semeni, sisi ni mwanga. Safi kabisa. Kwa hiyo leo tunaadhimisha sherehe hii ya watoto mashahidi. Tunaadhimisha sherehe ya watoto mashahidi. Hawa ni akina nani? Tumesikia katika Injili yetu ambayo tumesomewa. Eti watoto, Injili ilitoka kwa mwinjili nani? Nani? Mathayo. Safi kabisa. Injili imetoka kwa mwinjili Mathayo. Mjibu vizuri. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 18. Na pale tunapata simulizi ya hawa watoto waliouawa. Watoto waliouawa. Watoto ambao waliuawa, mamajusi walimpitia Herode, wakawa wanamuuliza mfalme amezaliwa yuko wapi? Wanataka kumwona. Na Herode anasema mimi simfahamu. Hebu jaribuni kupeleleza huyu mfalme ambaye amezaliwa ili tuweze na mimi nipate nafasi ya niweze kupata nafasi ya kwenda kumwona huyo mtoto na kumtolea zawadi. Eti Herode alitaka kwenda kumtolea mtoto Yesu zawadi? Ila nia yake ilikuwa nini? Kumua. Kwa kweli hakuwa na nia ya kumtolea zawadi. Na ndio maana mamajusi walirudi, hawakupitia tena Herode, kwa sababu walijua nia yake si nzuri, ni nia ovu. Na badala yake tunaambiwa kwamba baadaye Herode anawaua hao watoto. Nani anajua kwa nini Herode aliwaua watoto wale? Kwa nini Herode aliua wale watoto? Walimkosea nini mpaka akaamua kuwaua? Nani anaweza kujibu hilo swali? Safi.
Ili aweze kuwa mfalme.
Ili yeye aendelee kuwa mfalme. Kwa hiyo aliogopa kwa sababu alitaja kwamba amezaliwa mfalme. Herode aliogopa kwamba kumbe kuna mfalme mwingine yuko hapa. Kwa hiyo ili yeye aendelee kuwa mfalme kama mtoto alivyojibu. Hebu pigeni makofi. Safi. Ili yeye aendelee kuwa mfalme, akaamua kumua. Herode Mkuu. Mtakatifu Augustino anawaeleza wale watoto ni kama maua, maua ambayo yamepamba kanisa wakati ule mpaka leo. Wale watoto waliouawa ni maua, maua mazuri.
Ni maua ya kanisa. Na nyinyi pia kwa jinsi mlivyopamba mnavyopendeza hapa, nyinyi pia ni maua. Semeni sisi ni maua. Sisi ni maua. Tunapamba kanisa. Tunapamba kanisa. Na mnapamba kanisa kwa imani yenu, mnapamba kanisa kwa ushuhuda wenu, kwa uwepo wenu hapa kanisa linapambwa. Agostino anaeleza kwamba yale ni kama mashina ya maua ambayo yaliendelea, yalipamba kanisa wakati ule mpaka leo yanapamba. Yamebaki kama maua, hayakuruhusiwa yaendelee yawe matunda kwa sababu ya Herode aliamua kukatiza au kukatisha maisha yao. Kwa hiyo yale maua yalibaki kama maua tu kwenye mti, bahati mbaya yeye akayadondosha. Ingawa aliyadondosha akafikiri yameanguka, mpaka leo maua yale yanaendelea kupamba kanisa. Nyinyi mnajua ni watoto wangapi waliuawa na Herode? Nani anajua? Hata mimi sijui, kwa hiyo siogope. Kwa hiyo watoto wale waliouawa, watu wanatoa taswiri mbalimbali. Wengine wanatoa taswiri kwamba ni idadi kubwa sana. Wataalamu wa Kigiriki wanaeleza kwamba pengine ni watoto 14,000, tena wavulana tu waliohesabiwa. Wakienda kule Syria wanapeleka namba juu sana, wanasema pengine ni 64,000, wengi sana. Wengine wakapandisha namba juu sana, wakasema ni karibu 150,000. Kwa hiyo wanazidi kupandisha hiyo namba. Lakini wataalamu wanaeleza kwamba kwa mji ule wa Bethlehemu, kwa jinsi ulivyo mdogo, kwa jinsi ambavyo haukuwa mkubwa, huwezi kuwa na idadi kubwa ya watu. Huwezi kuwa na idadi kubwa ya watu kiasi hicho. Kwa hiyo wanafikiria kwamba watoto waliouawa katika tukio hilo pengine ni kama 20, lakini namba yao imebaki mpaka leo na ni muhimu. Kwa sababu ya uoga wake, Herode aliamua kuondoa maisha ya watu kwa sababu ya uoga. Aliogopa kwamba hao watakuja kutawala. Herode ni mwoga, ni mwoga kwa sababu anataka madaraka. Wapo wengi sana watu ambao kwa sababu ya kupenda madaraka wanapenda kuzuru wengine. Badala ya kujifunza kutoka kwa watu, wao wanazuru watu na kuwaua. Badala ya kujifunza kwamba huyu ni kiongozi mzuri na mimi nijifunze ili siku moja niwe kama yeye, wao wanazuru na kuua watu. Wapo mpaka leo hii, wapo watu wanaofanya hizo kazi, wengine kwa maficho, wengine kwa waziwazi, na wengine wapo tu wanaua watu pia kwa kuzungumza tu, labda kuchafua tu majina ya watu na kuharibu majina ya watu. Herode anaogopa, ni mwoga. Watoto semeni, Herode unaogopa nini? Herode, unaogopa nini? Hebu semeni, Herode unaogopa nini? Herode, unaogopa nini? Hebu watoto simameni wote juu. Safi kabisa. Hebu geukeni nyuma, alafu muonyeshe mikono walezi yenu, walezi kule nyuma, waambieni walezi mnaogopa nini? Walezi, mnaogopa nini? Walezi, mnaogopa nini? Na waambieni watawa kule nyuma, watawa mnaogopa nini? Watawa, mnaogopa nini? Sasa geukeni mbele. Haya, mwanyoshe mikono hao mapadi, waambieni mapadi mnaogopa nini? Mapadi, mnaogopa nini? Waambieni mapadi, acheni woga. Mapadi, acheni woga. Waambieni acheni woga mapadi. Acheni woga mapadi. Haya, wapigeni makofi. Haya, sawa. Kwa hiyo Na wale watoto, nafasi yake itachukuliwa na wale watoto. Kwa kweli kanisa haina nia ya kuchukua nafasi ya mtu yoyote. Kanisa siku zote kazi yake ni kufundisha imani, haina nia. Wale watoto walikuwa mashahidi kwa neno la Kilatini infants ni hawakuweza kuzungumza, lakini walizungumza kwa matendo yao. Infants maana yake ni mtu asiyeweza kutamka neno, asiyeweza kutamka neno. Wale watoto hawakuweza kuzungumza, lakini walizungumza kwa matendo yao ya kuuawa, na matendo yao ile ya kuuawa, ile kuuawa kwao ndio wakazungumza, na ile kuuawa kwao ndio wakahubiri. Semeni wote kwa pamoja, watoto hawakuzungumza ila walihubiri. Hapo na ninyi mmenizidi, hao watoto sikutamka, lakini naona mko mbele yangu. Basi naomba nijiunge na ninyi. Semeni, watoto hawakuzungumza ila walihubiri. Watoto hawakuzungumza ila walihubiri. Ndio kama nyinyi hapa, nyinyi kwa uwepo wenu hapa, hata mkilala mnahubiri, sawa eh? Kwa hiyo hata mkilala hapa nyinyi mnahubiri. Kwa hiyo msiogope, ukisikia usingizi walala tu, misa ikiisha nitakuamsha. Semeni, hatuzungumzi ila tunahubiri. Safi kabisa. Kwa hiyo tumwombe Mungu yale tunayokiri sisi kwa imani yetu tuweze siku zote kuyaeleza kwa matendo yetu. Uwepo wetu hapa kanisani, sala zetu hapa kanisani, nyinyi kwa kuwa mmesafiri, sisi kwa sababu tuko hapa, tuweze kukiri kwa matendo yetu. Herode anaogopa. Kwa hiyo kazi ya kanisa siku zote ni kujenga ufalme wa Mungu. Semeni, kazi ya kanisa ni kujenga ufalme wa Mungu.
Kazi ya kanisa ni kujenga ufalme wa Mungu.
Herode usiogope.
Herode usiogope.
Kwa sababu kazi ya kanisa kama ni kujenga ufalme wa Mungu, Herode anaogopa nini? Mwambie atulie tu, afanye kazi zake. Kwa hiyo tumuombe Mungu sisi tujenge ufalme wa Mungu, sisi tumzuie shetani. Watoto wale walilinda imani yao mpaka kufa, na tunaamini na nyinyi pia mtalinda imani yenu mpaka kufa, si ndio watoto eh? Naona kiu. Kiu naiona. Mseme watoto walilinda imani yao mpaka kufa.
Watoto walilinda imani yao mpaka kufa.
Na sisi tutalinda imani yetu mpaka kufa.
Na sisi tutalinda imani yetu mpaka kufa.
Haya, tusimame. Semeni, na sisi tutalinda imani yetu mpaka kufa.
Na sisi tutalinda imani yetu mpaka kufa.
Mungu utusaidie.
Mungu utusaidie.
Haya, shika mkono wa jirani yako, shika mkono wa mtoto wa jirani yako. Haya, nyanyua mkono juu, watoto nyanyueni mkono juu. Semeni, Mungu utusaidie.
Mungu utusaidie.
Mungu utusaidie.
Mungu utusaidie.
Tulinde imani yetu mpaka kufa.
Tulinde imani yetu mpaka kufa.
Safi kabisa. Watoto tujipongeze sasa, tupigie makofi. Safi kabisa. Sasa simameni tukiri imani yetu, sawa eh?